Naitwa Askofu Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Mission International, na pia kwa asili yangu ni mtu wa habari, napenda sana. Kwanza nitoe rambirambi zangu kwa Wakristo wote, hasa wale ambao walikuwa ni wafuasi wa karibu wa Nabii TB Joshua. Mimi nilipata taarifa za msiba wa TB Joshua kupitia kwenye mitandao na hasa kwenye social media, kwenye contact za kanisa lake, na kimsingi sikuamini kwa sababu siku hizi kuna fake news watu wanaweza wakatengeneza ili watengeneze story, lakini baadaye tukaja kuona kwamba ni kweli amefariki dunia baada ya kuwa amemaliza kutoa huduma. Namfahamu Nabii TB Joshua toka alipoanza huduma katika kutumia chombo chake cha habari cha Emmanuel TV, na ni kupitia Emmanuel TV amegusa maisha ya watu wengi duniani. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua kutumia media vizuri. Msiba wake umekuwa ni wanaita ghafla wengine, usiotarajiwa, na kuna maoni tofauti na kifo chake. Lakini kwa upande wangu kibinadamu, najua binadamu anaogopa kufa, na kila msiba unapotokea kunakuwa na masikitiko. Lakini kwa kazi ambayo ameifanya Nabii TB Joshua kwa miaka ambayo ametoa huduma na kwa mguso ambao amekuwa nao kimataifa, kifo chake hakiwezi kuwa cha ghafla au kisicho cha kawaida, nikiwa na maana kwamba mtu yeyote ambaye ni mtumishi wa Mungu na anayemtumikia Mungu ni kwamba uhai wake uko mikononi mwa Mungu. Sisi Wakristo tunaamini kwamba, na ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu chetu, kwamba funguo za mauti na kuzimu ziko mikononi mwa Yesu. Kwa hiyo hakuna mtumishi wake anayeondoka duniani pasipo ridhaa yake, na hakuna mtu anayeweza kumuondoa mtumishi wake kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo kaondoka kwa ridhaa ya yule aliyemuita. Naweza kutafsiri kama Mtume Paulo ambaye alijua kwamba anakaribia kufa, tena kifo cha kuuawa. Akasema, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza. Na Paulo alikufa akiwa na miaka 62. Ni tofauti kama miaka 4 na TB Joshua kwa umri, kwa maana ya kata Paulo naye alikufa kifo cha umri mdogo, tofauti na Yohana ambaye alipiga mpaka 100. Kwa hiyo ameondoka baada ya kumaliza kusudi la yule aliyemuita. Na ningependa kumalizia kwa kusema kwamba kila mtumishi wa Mungu ni unique and different, ni tofauti na pekee. Hakuna mbadala wake. Hakuna atakayekuwa kama Nabii TB Joshua dunia nzima. Ndio maana watumishi wa Mungu hawatakiwi kushindana, kusema huyu ni mkubwa, huyu ni zaidi ya huyu. Hakuna aliye zaidi ya huyu. Kila mmoja ni tofauti na pekee, na akiwepo anachofanya ni tofauti na wengine, na akiondoka hakuna replacement, hakuna mbadala wake. Sisi hatutakiwi kuhuzunika au kusikitika. Tungesikitika kama angefia baa au kama angekamatwa ugoni. Hayo ndiyo mambo ambayo tungesema ni kifo kibaya. Lakini kaondoka baada ya kutoa huduma, hicho ni kifo cha baraka, na kaitwa na aliyemuita, na sisi wote tutaitwa, kila mtu kwa wakati wake, akimaliza kusudi la Mungu. Sijawahi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja, ingawa kuna wakati aliwasiliana na mimi kupitia baadhi ya watumishi waliokwenda kwake, na ninachoweza kukisema ni kile ambacho kinaonekana au kinajulikana kwamba ni mtu ambaye ametumika kwenye karama za uponyaji na pia ametumika kwenye karama za matendo ya miujiza, na amekuwa consistent kwenye kile ambacho aliitiwa kufanya. Sasa ni kwa namna gani amefanya, ni kwa namna gani wengine wanatafsiri alivyofanya, hiyo ni habari nyingine. Lakini hakuna anayebisha au anayekanusha kwamba hakutumiwa na Mungu katika eneo la uponyaji na miujiza. Na ndivyo naweza kusema kwa habari za Nabii TB Joshua.